Na uharibifu huu unawasibu nyinyi binadamu, wakazi wa nchi kavu na watumiaji wa bahari. Sasa mtasema mbona siku hizi Mwenyezi Mungu anatufanyia hivi? Kwa wale wenye imani, juhudi zetu kubwa, gharama nyingi, halafu hatupati faida yoyote, ni hasara tu, tunachokitoa hakirudi. Allah jawabu yake kasema, bima kasabat aidi nasi. Allah anao uwezo wa kuweka baraka kwenye juhudi zenu, kwenye kazi zenu, mkalima padogo mkavuna kingi, mkafanya asbabu ya kwenda kunufaika na bahari mkapata faida kubwa. Allah ndo mwenyewe mwenye kutoa riziki, lakini maharibiko mnayoyaona yanawasibu bima kasabat aidi nasi, ni kwa sababu ya makosa yaliyochumwa na mikono ya watu wenyewe. Mkifanya makosa, athari ya makosa hayo inarudi kwenu. Jawabu ya kwanza, ukiuliza swali inakuja bima kasabat aidi nasi, yanajiri hayo mnayoyaona kwa sababu ya makosa, mistakes yanayofanywa na watu. Kwa nini Allah anaachia basi? Kwa sababu ya makosa yetu na udhaifu wetu anaujua, yeye ndo katuumba. Haya si yayadhibiti haya maharibiko yasitufike yakatudhuru. Jawabu yake anasema anafanya hivyo makusudi, liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, anataka Allah awaonjeshe hawa watu athari ya baadhi ya makosa yao, wapate kusoma tulikosea mahala fulani, ndo maana yakaja haya. Haya sababu yake ni tatizo fulani, kosa ambalo tumefanya. Sasa yakija yale maharibiko, wanaoathirika ni wasababishaji, binadamu wenyewe. Anayaachia Allah maharibiko haya, japo uwezo wa kuyadhibiti anao, anasema bora yaje haya maharibiko, liyudhiqahum, ili awaonjeshe wahusika binadamu, baadha alladhi amilu, baadhi ya makosa yao walioyafanya, athari yake waonje. Pili. Tatu, watakapopigwa bakora hii kwamba walifanya uharibifu wakayaona madhara yake, la'allahum yarji'un. Tatu, kama ni waungwana watarudi kwenye utaratibu. Mmefahamu hiyo aya? Maharibiko yanakuja ni kwa sababu ya makosa wanayofanya watu. Kwa nini Mwenyezi Mungu hayazuii haya maharibiko yasitokee? Na uwezo wanao kweli anao, lakini sababu ya kuto kuyazuia anasema liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, anayaachia yaje yawafike wahusika ili awaonjeshe baadhi ya makosa walioyafanya, athari yake ni hii. Wakionja na wao wana akili, la'allahum yarji'un, watajua tukifanya hivi kumbe tutapata athari hii, basi watarudi kwenye utaratibu. Hatupaswi kufanya hivi, hatupaswi kuliachia hili, lazima tulidhibiti. Hatupaswi kuzembea hapa, lazima tuwe makini. Wataishi kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo kuna mafunzo ya vitendo Allah huwa anayaweka kwenye ulimwengu au kwenye maisha ya binadamu. Na hapa nakwambia vile vile hawa ni watu wenye imani, lakini wamethubutu kufanya kitendo kinachoashiria ujinga mkubwa. Kwa nini waumini wakafanya hivi? Anasema innama stazallahum shaitanu bibadhi ma kasabu, shaitani kamudu kuwatelezesha kwa sababu ya baadhi ya makosa walioyachuma. Walikosea mahala, athari ya makosa yao ndo ikazaa kitu hichi. Innama azallahum shaitanu biwaswasatihi, Si vinginevyo amewatelezesha shaitani kwa sababu ya ule ushawishi wake katika nafsi za watu. Wa auqahum fil khati'ati, akawasababisha waingie makosani, wafanye kosa. Bibadhi ma amilu minadh-dhunubi, kaweza shaitani kuwafanyisha makosa kwa sababu ya baadhi ya dhambi walizozifanya. Kuna mahala walifanya makosa, gharama ya makosa yao ikaja ikazaa kitu kama hichi. Wa huwa, na makosa walioyafanya, mukhalafatu amri rasuli, ni wale waliowekwa mahala wakapewa agizo la kijeshi kwa msisitizo mkubwa, wakakhalifu amri ya kiongozi wao ambaye ni mtume wa Mungu. Kosa lile limewagharimu. Walaqad afa Allahu anhum, na kwa hakika Allah amewasamehe. Kama ni punishment wameipata, maana wamekufa waliokufa kwa uzembe ule ule, wamejeruhiwa waliojeruhiwa kwa uzembe ule ule, na hawakupata ushindi. Allah anasema kawasamehe, lakini wajue walipokosea, wasiwe wepesi kulaumu tu. Allah katuahidi ushindi, ahadi yake imekuwaje sasa? Kaipeleka wapi? Kawaambia ahadi ilikuwepo na mliona mwanzo mlivyoanza vizuri, ushindi ulikuwa ushakuelekeeni. Kosa dogo mliloliona nyinyi dogo, lakini gharama yake ni kubwa, ndo hiyo. Tajawaza Allahu an uqubatihim. Alafu ni kwamba kuna mtu anastahiki adabu, lakini mwenye kutoa adabu akasema nimefuta adabu yangu, simpi adabu tena, simuadhibu. Kwa hiyo Allah anasema kwa kosa lile, tajawaza Allahu an uqubatihim, Allah kaondoa adhabu yake kwao kwa kosa lile, hatowaadhibu tena. Inatosha punishment walioipata pale pale kwenye uwanja wa vita. Wasafaha anhum, lile kosa kalipuuzia. Kama ni somo wameshasoma wao wahusika, na watakaokuja baada yao watasoma kupitia kitendo kile. Inna Allaha ghafurun halimun, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mpole kwa waja wake. Mambo mengine huwa anayapuuzia puuzia. Yani Allahu wasi'ul maghfira, Allah ni mkunjufu wa msamaha, yani ni tabia yake kutoa msamaha, kusamehe. Halimun, halafu ni mpole. La yuajilu luqubata liman asahu, upole wake ni kwamba anaudhiwa sana, anakasirishwa sana, lakini haharakishi adhabu kwa anayemuasi au anayemkasirisha. Dhalimu anadhulumu na umri wake mrefu wote anautumia kwenye dhulma, na bado pengine maisha yake yakawa mazuri tu, watu wakawa wanateseka, wanasema hili jitu hata kuumwa haliumwi, halifilisiki, linafanya jeuri kwa sababu ya kipato, Mwenyezi Mungu halinyang'anyi. Lakini Allah analipa neema zake za afya, mali, cheo na kila kitu. Bado anategemewa, labda kuna siku atafahamu huyu, atarudi, atatubia makosa yake, na akifanya hivyo Allah anamsamehe. Mmefahamu hivyo? Hiyo ni hilmullah, ni ule upole wa Allah. Mtu yupo duniani anafanya makosa makubwa, halafu Allah akampururia, hamuharakishii adhabu, ndo kwa sababu ya upole wake. Thumma naha subhanahu, alafu Allah aya ifuatayo akakataza. Naha subhanahu wa ta'ala, amekataza Allah mwenye utakasifu na mkubwa wa cheo, anil iqtidai min almunafiqina fi aqwalihim wa af'alihim, kawakataza wenye imani ya kweli wasiwaige wanafiki, na wanafiki ndo makafiri. Hapa kwenye aya hii wameitwa makafiri. Umefahamiana? Kama una imani ya kweli Unapaswa wewe ujifananishe na waumini wa kweli, uishi kwa mujibu wa madai, matakwa ya imani yako. Usiige yanayofanywa na watu ambao imani yao ni ndogo kwenye dini, ambao ni wanafiki. Naha subhanahu, amekataza Allah aliyetakasika, anil iqtidai minal munafiqina, Waislamu wasichukue kauli za wanafiki wala wasiige matendo ya wanafiki wala wasichukue maagizo kutoka kwao. Fi aqwalihim wa af'alihim, wasiwaige wanafiki kwenye maneno wanayoyasema wala wasiwaige kwenye matendo wanayoyatenda. Mnafiki mnamfahamu ni mtu ambaye imani yake kwenye dini ni ndogo, dhahiri yake anajionyesha mbele za watu ni mtu mwema wa kheri, lakini siri yake inakuwa ni kinyume na vile anavyojionyesha. Anasema mengine na anafanya tofauti. Faqala, Allah ametukataza kama waumini hilo aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyie mnao imani ya kweli, tunzeni imani yenu, thubutuni kwenye imani, msitoke, msiregee. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la takunu kalladhina kafaru, nyinyi msiwe kama hawa wapinzani wakataaji. Tulisoma huko nyuma kwamba Mtume kaondoka na jeshi la watu takriban 1000, wanaenda vitani kulinda mji wao, ambao mji una watu wazima, una wanawake, una watoto. Jeshi la muungano wa makafiri limekuja kwa nia mbaya. Wenye mji wakisema hatuliwezi hili jeshi, jeshi linavamia, madhara yanakuwa makubwa. Salama yao wajitokeze baadhi yao wajilinde, wanusurishe maisha ya watu wazima wao, wanawake wao, watoto wao, taifa lao. Sasa katika jeshi la watu 1000 ambalo ni mara, jeshi la makafiri ni mara tatu zaidi ya hilo jeshi la Mtume. Jeshi lenyewe la watu 1300 wakajiengua njiani. Wamejiengua, wakachomoka, wakatoroka bila ya ridhaa ya Mtume kiongozi wao. Kuna mtu mjanja kawahamasisha njiani, wakashawishika kwa kauli zake, wakamfuata. Sasa hawa wana athari kwenye mji wa Madina, wana athari kwenye jamii pana ya Waislamu kwa sababu ya ujamaa na undugu. Huku kuna ndugu zao wengine. Inawezekana mtu akawa Muislamu lakini ana ndugu yake, ami yake, baba yake mdogo, na ni mtu ambaye si Muislamu mzuri, lakini kwake yeye ana manufaa sana. Kwa hiyo atampenda obviously, atakwenda kwa ushauri, atasikiliza nasaha zake. Lakini tofauti ya imani, madhara yake ni kwamba huyu muumini akiwa anafata maelekezo ya mtu kama huyu, madhara yake yanakuja kwa muumini huyu na waumini wengine, yanaisibu jamii pana ya waumini kwa ujumla. Ndio maana tukaambiwa ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u alladhina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin. Je, waumini kuweni waangalifu. Mukisikiliza maneno ya hawa watu wanafiki wanaokufuru amri za Allah, hawamuamini, hawamfuati mtume, nyinyi mnawapenda kwa sababu ya ujamaa wenu, undugu wenu, mahusiano yenu au miamala yenu ya biashara na uchumi. Mkiwasikiliza hawa wanayokuambieni, watakurudisheni kwenye ukafiri hawa. Halafu mtakuwa ni watu mlokula hasara, mtapoteza dunia yenu na akhera yenu. Kwa hiyo imani ndo kitu muhimu. Linda, sitiri imani yako.
Hawa watu uwe na umakini nao. Hizo aya nyingi tumeshazipita kwenye sura hii hii, kama aya nambari 100 na hii ya hapo juzi tu tumepita hapo karibuni. Ndiyo unamthamini, muna maelewano, mwerevu kasoma, ushauri wake kwako unaona una manufaa, lakini ukinufaika na moja katika ushauri wake unapata madhara kwenye 10 yanayotokana na ushauri wake, hasa kwenye masala ya imani. Sasa Allah, na hapa kama tulivyopita huko nyuma na aya hii pia, anatoa onyo kwa Waislamu kuwa karibu karibu na watu wasioupenda Uislamu, halafu ukawa unasikiliza ushauri wao, rai zao, miongozo yao, ina madhara kwenye dini. Na ukipata madhara kwenye dini, maana yake hiyo ndo hasara kubwa kuliko hasara zote hapa duniani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la takunu kalladhina kafaru, nyinyi kama waumini musiwe kama makafiri. Na makafiri wa hapa ni hawa wanafiki. Maana mtu mnafiki ni kafiri, lakini ule ukafiri wake kauficha, anajidhihirisha mbele ya watu yeye ni muumini, lakini Allah anamjua huyu kafiri, kama alivyosema, alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru. Allah kaweka ukhuwa, undugu. Mnafiki ndo kafiri. Tofauti yake ni kwamba huyu mnafiki anakuwa kama kinyonga, akikaa kwenye kigogo huwa na rangi ya kigogo, akija kwenye majani hujibadilisha rangi ya majani, akakaa kwenye mchanga anakopu na rangi ya mchanga. Sasa ni maarifa ya usalama wake, na mnafiki ndio yuko hivyo hivyo. Sasa huyu ni kafiri, lakini kwa sababu tu hajitangazi wazi, anajichanganya ndani ya kundi la watu waumini. Msikitini anakuja, Qur'ani anasoma, wakati mwingine japo kachukia, ikihamasishwa sadaka anatoa, wala yunfikuna ila wahum karihun, lakini wanatoa, hatoa huku kachukia. Madhara ya hawa watu ni makubwa kuliko yule aliyejiexpose akajitangaza, mie kafiri, mie dini yenu sina haja nayo. Lakini Allah anamjua huyu ni kafiri. Akasema, alam tara ila alladhina nafaqu, Muhammad mtume wangu, hujawaona hawa watu wanafiki wanaoficha ukafiri wao ndani ya Uislamu, wanajidai ni Waislamu lakini ni makafiri. Yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru, wakitoka mbele yako hapo wanakwenda kwa ndugu zao wale makafiri waliojitangaza hasa sisi Uislamu hatuna habari nao. Kwa hiyo wanayachukua ya ndani kwenye mipango mikakati ya Waislamu, wanavujisha siri, wanakwenda kuwapa ndugu zao makafiri. Kumepangwa bwana huko mambo dhidi yenu, kuweni makini, sisi tunawapenda bwana, mkifukuzwa tunaondoka pamoja hapo. Mkiamua kupigeni vita, sisi tutakukaa upande wenu, tukulindeni. Watu wana matatizo. La in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum. Muhammad na watu wake wana mpango wa kukufukuzeni Madina, lakini wakikutoeni sisi tunatoka pamoja na nyinyi, tutakokwenda kuishi tutaishi pamoja. Waislamu huku wako kwenye shura, yakishatoka maamuzi wanavujisha siri. Kuna mpango mtafukuzwa, lakini mkifukuzwa tunaondoka na nyinyi, tutakwenda kusaidia na maarifa huko mbele. Wala nuti'u fikum ahadan abada, na sisi kwenye mashauri dhidi yenu hatumsikilizi yoyote katu. Hamwezi mkasema alafu sisi tukaridhia tu, hamwezi mkapangiwa mabaya tukayaunga mkono. La nuti'u fikum ahadan, Abadan, kuhusiana na nyinyi hatumsikilizi yoyote, hata huyo anayeitwa mtume wa Mungu hatuko pamoja naye sisi. Wala in qutiltum, na kama wataamua wapambane na nyinyi kivita, lanansurannakum, sisi tutawanusuru. Huku ni Waislamu, lakini wakenda kwa maadui wa Uislamu maneno yao ndo yanakuwa ya design hiyo. Ndio maana hapa Allah kawaita moja kwa moja makafiri. Nyie waumini, kama ni waumini kweli, msiwe kama hawa makafiri. Kukufuru ni kupinga tu, sawa sawa kama unapinga waziwazi au unapinga kisiri. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la takunu kalladhina kafaru, nyinyi waumini msiwe kama hawa wanaokataa, wanaopingana na haki. Waqalu liikhwanihim, msiwe kama hawa wanaowaambia ndugu zao. Hawa sio wale makafiri Mayahudi na Manasara, wala sio washirikina, ni hawa hawa ndani ya Uislamu ndo waliokuwa wanawashawishi ndugu zao, bwana, vita hii msende, hakuna vita, kuna kuuawa tu, baki nyumbani. Sasa muumini akiwa na imani ya kweli asimsikilize ndugu yake, ndio yanapokuja hayo wanayowalaumia huku mbele ya aya, lau ata'una ma matu wa ma kutilu, wangetusikiliza tulivyowashauri bado tungekuwa nao leo, wasingekufa. Lakini haya, sikiliza sasa, tushaletewa maiti hapa. Yote haya Muhammad ndo anataka. Muislamu analaumu ndugu yake kafa, na alimshauri, alimnasihi asende, kenda. Hayo ndo alioyatafuta. Tushakuja na maziko sasa hapa. Naona waumini wameambiwa kama ni waumini wawe fahamu kwenye imani yao, wasiwe kama hawa watu makafiri ambao ni wanafiki. Wao kila la haki wanapinga, kila agizo wanakataa, hawakubaliani na uongozi wa Mtume. La takunu kalmunafiqina, nyinyi waumini wa kweli musiwe kama hawa wanafiki. Aya imetaja neno kafirin, alladhina kafaru, lakini kwa hapa waliokufuru hawa ni hawa wanafiki wanaosumbua sumbua. La takunu kalmunafiqin, nyinyi waumini msiwe kama wanafiki. Waqalu liikhwanihim, hawa wanafiki ndio waliokuwa wanawazuia ndugu zao kwa kuwaambia, idha darabu fil ardi, ndugu zao wanapotoka katika safari halali, wameenda kwenye biashara, wanaambia safari hii msende. Maana hawa wanajua, washapanga na wale washirikina, bwana, wanatumwa watakuja huko watu 10, 15, nye uweni tu. Mtume huwa alikuwa anatoa vikosi vinaitwa saria wakati mwingine hivi anavituma kwa kuambia mimi sijakutumeni mkapigane, vinakwenda kijeshi, lakini kwa masala ya ujasusi tu. Kaangalieni situation ya mitaa ya Maka na jirani zake, wanatupangia njama gani, wamesuka mkakati gani dhidi ya Madina, wanatusema sema vipi. Kwa hiyo wanakwenda kama raia wa kawaida, wanakwenda kuchunguza katika mitaa. Kama kuna fursa za biashara wanaweza wakafanya biashara wakarudi. Sasa hawajenda kivita, hawako kijeshi, lakini wametumwa kijeshi. Ndio hiyo darabu fil ardi. Hawa wanafiki kwa sababu wanajua mipango yao na makafiri wale maadui wa Mtume, kama kuna ndugu zao huku wamepewa hiyo kazi, wanawazuia. Sasa mtu keshapewa agizo na Mtume, wewe unamwambia usitekeleze, inatengenezeka picha gani hapa? Mimi nakushauri safari hiyo usende, wakati Mtume keshawa pinpoint fulani na fulani na fulani na fulani, nendeni mahala fulani, kafanyeni kazi fulani. Anatoka mtu wa kawaida tu anakuja kukataza agizo La kiongozi mkubwa kabisa. Kwa lugha yetu ya kisiasa hiyo inakuwa ni presidential order, agizo la rais. Atoke mtu daraja bovu akalipinge, inakuja.